Karibu madam.
Asante sana. Jamani, tumefikia tamati. Hongera kwa wote ambao wamepata award leo. Na sasa tunamtaka kumpata yule mwenyewe hasa ambaye ni namba 1. Jamani, mko tayari tuseme?
Nguo nyekundu.
Huyo atakayepokea gold huyo.
Ndio.
Atakayepokea gold.
Yes.
Ndio. Jamani, hey.
Tuzo pekee ya gold.
Tuzo pekee ya gold.
Number 1.
Namba 1. Jamani, namba 1. Mi kama hamwitikii mimi sisemi.
Muda.
Mpaka sasa hizi ndio wanachukua wana tuzo nyingi.
Hawa hapa wanasifu.
Anasifu.
Mbuyuni.
Wana tuzo za silver karibia 4. Anasifu.
Za mbalimbali lakini.
Jamani, mshindi namba 1 atapata trophy ya gold pamoja na hundi ya shilingi milioni 1. Natamani niwataje? Niwataje? Mko tayari? Jamani, anzeni kusimama kabisa. Unaweza ukakuta ndo nyie. Project yao inaitwa Creative Mind for Future Success, Kibiti Secondary.
Kibiti Secondary School.
Kibiti Secondary, karibu. Kibiti Secondary.
Thank you. Asante, asante, asante. Sasa kwa kuwa mpo wachache, mpo wengi sana, tunaomba turudi nyuma ili tuweze kupata picha nzuri. Sawa sawa, eh? Turudi nyuma tupate picha nzuri, lakini pia tumpate kiongozi mbele. Kiongozi wa grupu ni nani? Madam, tunakuomba mbele huku. Kiongozi wa grupu ni nani?
Wanaume, naomba kupita wanaume. Tuwe mimi na wewe. Haya, Kibiti Sekondari. Hongereni sana, lakini tunataka mtuambie project yenu ilikuwa ni nini mpaka mkapata ushindi huu. Hebu tuambieni. Kiongozi, taja project mlizozifanya.
Kwa majina naitwa Saidi Omari Pongolani, ni mwenyekiti wa Uwezo Club Kibiti High School. Na mwaka 2024 project yetu ilikuwa inaitwa Creative Mind for Future Success Uwezo 2024. Na the following are some projects ambazo tulizifanya katika mwaka huo. Project namba moja ilikuwa inaitwa Blood Donation ambayo ili divided into two phases. Phase 1 tulifanya Kibiti Health Center na phase 2 tulifanya National Blood Bank of Tanzania ambayo ilikuwa ina aim tuweze kuwasaidia wale ambao walikuwa wenye uhitaji katika swala zima la damu, na tunamshukuru Mungu tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuondoa tatizo hilo. Lakini project namba 2 ilikuwa inaitwa Charity ambayo ilikuwa inafanana kidogo, lakini ni katika kutoa misaada kwa wale wahitaji wa mahospitalini, ambapo tulisafiri kutoka Kibiti Pwani mpaka mkoa wa Lindi Kilwa. Tulienda katika kituo cha afya kimojawapo kilikuwa kinaitwa Tingi Health Center. Hapo tuliweza kutoa baadhi ya items ambazo zilikuwa zinahitajika kwa wagonjwa kama vile wazazi, tuliweza kutoa sabuni. Lakini pia project nyingine ilikuwa inaitwa Era of Talent EOT ambayo ilikuwa ina motivate katika kuinua vipaji vya wanafunzi wa Kibiti, lakini pia na jamii inayotuzunguka, ambapo tuliweza kuandaa talent mbalimbali shuleni kwetu, lakini pia Tuliweza kuandaa mechi mbalimbali za walimu na wanafunzi, lakini pia za wanafunzi kwa wanafunzi, lakini pia za wanafunzi na wafanyakazi wasio walimu. Project namba 4 ilikuwa inaitwa Football Pitch Sitting Bench for Sports Motivation. Tuliweka mabenchi mbalimbali katika shule yetu. Ukienda katika uwanja wetu wa shule tuna mabenchi tumeandaa kwa ajili ya kukaa watu ili waenjoy michezo mbalimbali inayoendelea uwanjani hapo. Lakini pia tuliweza kufanya project nyingine ya tano ambayo ilikuwa inaitwa Directing Word Blocks Project. Tuliweza kuandaa mabango mbalimbali ambayo yanakusaidia mgeni ukifika shuleni kwetu uweze kujua wapi unatoka, wapi unakwenda, kwa maana kupitia those blocks yatakusaidia kujua wapi unakwenda. Lakini pia tulifanya project ilikuwa inaitwa Ongea Naye Campaign ambayo tuliweza kufanya katika shule yetu ili tuwamotivate vijana na tuweze kujua mawazo yao na fikra zao mbalimbali na mipango yao ya maisha. Lakini pia tulifanya project ambayo ilikuwa inaitwa Assembly Garden Modification ambapo tuliweza kuboresha viunga mbalimbali vya shuleni kwetu, na mpaka sasa ukifika katika shule yetu ni miongoni mwa shule ambazo zina garden mzuri mno. Lakini pia tulifanya project ambayo ilikuwa inaitwa Unused Tiles Modification for Garden Decoration. Tulichukua matairi ambayo ni unused na tuliweza kuyapamba na kuyaandaa vizuri na kuyaweka katika garden zetu ambazo tuliziandaa. Lakini pia project nyingine tulifanya inaitwa Mbaazi Farming Project for Generating Income. Tuliweza kufanya kilimo cha mbaazi ili kuweza kuinua uchumi au mapato yetu kama klabu. Lakini pia tulifanya project inaitwa Cashew Nuts Farming. Ilikuwa ni chain project for education purpose of income generation. Lakini pia project nyingine tulifanya kama mwongozo tuliopatiwa mwezi wa pili mwaka huu tulipofika katika mahudhurio pale Mkuranga, I think tulienda tukagewa monthly project au year project au monthly activity, na tuliweza kufanikiwa. Tulifanya monthly activity 10 katika 12. Lakini pia tuliweza kuinua mapato, tulifanya fundraising mbalimbali, ambapo fundraising mojawapo tulifanya decoration in graduation and joint masses, ambapo tulikuwa tunapamba katika yes, lakini pia fundraising nyingine tulifanya DSTV program, nyingine tulifanya hair shaving, nyingine tulifanya vegetable garden project, nyingine tulifanya shares from Uwezo Award 2023 prize. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya project na fundraising ambazo tulizifanya ambazo mpaka leo hii zimetufanya leo tuibuke washindi wa kwanza kama tulivyoibuka mwaka 2023. Na swala la mwisho ambalo nataka niseme kwa shule yangu ama kwa wanafunzi wenzangu, lakini pia kwa wanafunzi wote ambao mnaotuangalia, kikubwa kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana kwa kuchukua hatua. Chukua hatua. Hakika sisi Kibiti tulichukua hatua na tulionyesha uwezo. Lakini pia madam, tulikutwa na changamoto moja ambayo ilitukwaza kidogo, lakini kwa sababu tulichukua hatua na tukaonesha uwezo licha ya hizo changamoto ambazo zilitukumba, Mwenyezi Mungu alisimama na sisi na mpaka kufikia hapa. Changamoto kubwa tulikumbwa na kupotelewa na flash mpaka safari, mpaka tunafika katika Tambaza, ile second screening ya pale Tambaza, tunafika pale flash yetu imeibiwa za project zote. Lakini tukaongea na macoordinator wetu wakatuambia fanyeni kazi, chukueni hatua, muoneshe uwezo. Na hiyo ndio maana ya kuchukua hatua, onesha uwezo. Kwa hiyo kipindi kichache kilichobakia tuliweza kuchukua hatua na tukaonesha uwezo. Kwa hakika Kibiti Boys ni wachukua hatua, waonesha uwezo. Chukua hatua, onesha uwezo. Asanteni sana.
Shuka sasa. Hongereni sana Kibiti Secondary. Ya. Ndivyo tunavyomaliza.